Tumegundua kwamba tatizo ni kwamba serikali za vijiji ambayo ndio inasimamia hivi hiyo miradi ya maji haina uwezo wa kujiendesha, kwa maana kwamba haina uwezo wa kifedha wa kujiendesha. Nitakachokifanya, nitaunda mamlaka ya maji ambayo mamlaka ya maji nitaipeleka chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, na ikishakuwa chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ambaye anaweza kuwasiliana moja kwa moja na Wizara ya Maji, tutaweza kuomba miradi kutoka serikali kuu, tupate mradi mkubwa wa maji ambao utakuwa na miundombinu ya kusukuma maji kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya kata yetu. Mkinichagua nitahakikisha hilo linatekelezeka kabla ya mwaka 2025. Ndugu wajumbe, kipengele cha tatu ni kuhusu barabara. Tunatambua kwamba serikali mwaka 2018 ilihamisha barabara za vijijini kutoka halmashauri ikapeleka mikoani kwenye TARURA. Kwa hiyo haijadiliwi kwenye baraza la madiwani. Lakini mimi nitakachokifanya kabla mwaka wa fedha hujaanza, nitahakikisha kwamba ninachukua mapendekezo napeleka TARURA mkoani waje wafanye tathmini kabla bajeti haijasomwa, ili wakishafanya tathmini wakati wa kuandaa bajeti wajue kwamba barabara yetu inahitaji kufanyiwa marekebisho. Kipengele cha nne, ndugu wajumbe, ni kuhusu swala la elimu. Tunatambua kwamba shule yetu na kata yetu ina shule nyingi za msingi, lakini tatizo ni miundombinu mibovu pamoja na upungufu wa madarasa. Lakini kuna miradi mikubwa ya serikali ambayo inatekelezwa katika kusaidia ile miradi ambayo wananchi wameifanya, wamefikia kiwango fulani, lakini wameshindwa kumalizia. Kwa mfano, kuna mradi unaitwa EP4R. EP4R unaweza ukaomba kutokana na matokeo yako ya mtihani wa shule hiyo, ukaomba mradi kutoka serikali kuu. Na katika shule zetu kuna shule nyingi za msingi, kwa mfano Basodami, Ragonyanda pamoja na Marega zimekuwa zikifanya vizuri kila mwaka. Kwa maana hiyo haina sababu ya kuendelea kuwa na upungufu wa madarasa pamoja na madawati. Nitaiombea pesa kupitia serikali kuu kupitia huu mradi wa EP4R iweze kutekelezwa kabla ya 2025. Vile vile ni katika shule yetu ya kata. Shule yetu ya kata imekuwa na tatizo moja, wanafunzi wanaanza 300 lakini haijawahi kutokea wakamaliza wakifika 100. Changamoto kubwa ni mazingira ambayo wanafunzi hao wanaishi wakati wanasoma, na tatizo kubwa ni katika swala zima la makazi. Nitahakikisha kwamba kabla ya 2025 kushirikiana na serikali tuweze kujenga hosteli pamoja na kuwashirikisha wadau kupitia makongamano mbalimbali pamoja na harambee ili tuweze kukamilisha hosteli angalau kwa watoto wa kike kabla ya kufika mwaka 2025. Ndugu wajumbe, kipengele kingine ambacho nataka nizungumzie ni katika swala la michezo. Tunatambua kwamba michezo imekuwa ikifanyika, lakini pale mashindano yanavyoisha hakuna mwendelezo wake. Sasa mimi nilichopanga nitahakikisha kwamba michezo inaondoka kwenye kuwa burudani iwe ni ajira kwa vijana. Kwa maana gani? Wakati wa kuandaa matamasha ya michezo ya kila mwaka au ligi, tunaalika viongozi kutoka kwenye timu angalau zinazoshiriki hata daraja la kwanza, ambapo wakija wakashiriki wakawa wageni rasmi, watatupa utaalamu kwamba mchezaji fulani kwa kiwango chake hastahili kuwa hapa, hastahili kuwa hapa.
Naomba utulivu.
Kwa hiyo sasa, kutokana na mahusiano mazuri na hizi timu, tunaweza tukawachukua wachezaji wetu wakaenda wakafanya majaribio kwenye hata angalau timu zinazocheza ligi daraja la kwanza. Lakini waheshimiwa ndugu wajumbe, naomba nimalizie kwa swala la ushirikishwaji wa wananchi. Hayo yote.
Dakika 5 zimeisha, omba kura.
Asante ndugu mwenyekiti, naomba kura kwa maana kwamba mtakaponichagua nitaendelea kuwashirikisha wananchi. Hayo ninayoyaeleza kila mwaka nitahakikisha kwamba nafanya mikutano, nilete kwamba nimefanya hiki na nimefanya hiki na nimefikia hatua fulani, na baada ya hapa kuna changamoto zipi na zipi. Ndugu wajumbe, jina langu ni Yuda Bwanjida. Kwenye karatasi ya kura ni namba 7. Piga tiki yako moja kwenye jina namba 7. Mkinichagua tukutane kwenye saiti ya maendeleo. Asanteni sana ndugu mwenyekiti.
CCM oyee!